Ma betani.
Na mwito wangu kwamba katika serikali yetu ya kaunti sasa, gavana wetu Ottichilo nitakana sasa afanye mpango watu warudi kupanda kahawa na hii machines zifufuliwe, kwa sababu hii ikifufuliwa itapunguza kazi, kutakuwa na kazi kwa vijana hapa reserve. Wakati kahawa imepotea, majani chai haina faida, watoto wengi wamekuwa wakora kwa sababu hawana kazi ya kufanya.
Douglas Kimayo, mimi ni mmoja wenye tulikuwa tunafanya hapa kazi. Hata baada ya hii kampuni kuanguka tu kulipa imetuadhiri sana. Inabidi tunaomba serikali irudishe hii kazi, watu tuweze kurejelea kazi zetu za kawaida wenye tulikuwa tunafanya.
Pastor Nicholas Chogo, mimi ni mkaaji wa area hii. Kulingana jinsi ambavyo ile shida ambayo tuko nayo, hii mradi ilikuwa inatusaidia. Licha ya kutusaidia, kuna wale watu ambao walikuwa hata wanatoka sehemu za Hamisi kule, lakini tumefika mahali tumeshindwa hata watoto tutakaa namna gani? Maana hii kazi wakati nini tulikuwa tunatengeneza kahawa, kuna wale watu ambao walikuwa wanakuja, at least tunapata kitu kidogo ya kusaidia kujiendeleza kimaisha, lakini imeaffect mpaka kwa saizi hata tuko na watoto, lakini watoto wengi, mostly wengi, majority hawasomi. Hiyo ndio imefanya tunaangalia, tunaona hii mradi at least inafaa tukaweza kupata bwana gavana atusaidie tupate afufue, ili at least vijana tukaweze kupata kazi. Maana ni vitu vingi sana ambavyo tunaweza fanya kwa hii mradi. Maana ya kwanza, kuna ule mtu ambaye alikuja na project ambaye alikuwa anasema ya kwamba anataka kutuwekea fish. Wakatengeneza hizo something, lakini kufika tu kwa ile kiwango ambacho tulikuwa tunasubiri, tulikuwa tukidhania kwamba at least tutapata kazi, tena huyo jamaa akaenda na hiyo project ikaisha.
Katika maendeleo alituambia katika manifesto yake kwamba ataleta maendeleo in 100 days na atafufua zile vitu ambapo zimelala hapa ndani ya Vihiga. So tulikuwaga na upandaji wa kahawa hapa Vihiga County, na hizo factory za kahawa hapa Vihiga County zote zilianguka, na hizo mashamba zingine zilikuwa za watu kununua na wanaweka hizo factory. So kuna factory Hamisi, karibu factory karibu mbili. Moja inaitwa London, ingine inaitwa Jebrock factory. Alafu kuna ingine hapa Vihiga tunaita Wamondo, kuna ingine ambayo iko hapa Ihedwe. Tukija Sabatia tuko na factory moja hapo Mudete, kuna ingine hapa Kivagara. So ukienda Muhaya sub county kunazo tena mbili, moja iko hapa hii kwa hii mto ya Izava na hiyo iko katika upande wa Muhaya sub county. So mimi nataka kuambia ndugu zangu wale ambao tumewachagua, magovernors, MPs, MCAs wamefanya kwamba hakuna maendeleo. Hizo factory, wakati wa Karanga nilikuwa namwambia hizo mashamba zinalala bure, hizo factory zinalala bure. So badala ya wao kuendeleza hizo factory, wamewacha tu hizo mashamba, watu wamechukua zingine, watu wanaweka hata mafish ponds. Hizo mafish ponds hazina kazi ambao zinafanya. Ninataka kumwambia Mr. Ottichilo, as the governor of this county, he's just sleeping with ile mali ambayo iko, ile ambayo inaweza kufanya vijana wa hapa wapate kazi.